Rais wa zamani wa taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Joseph Kabila Kabange ametajwa katika kesi ya mauaji ya wanaharakati wawili ambao ni Floribert Chebeya pamoja na Fidèle Bazana waliouawa kikatili mnamo tarehe 2 Juni mwaka 2010. Afisa wa polisi Paul Mwilambwe akitoa ushahidi wake mahakamani siku ya tarehe 8 Disemba mwaka 2021 amesema Jeneral John Numbi aliyeagizwa na aliyekuwa rais wa taifa hilo Joseph Kabila kumuua Floribert Chebeya mbele ya mahakama kuu iliyokuwa ikisikiliza kesi hiyo katika gereza la kijeshi la Ndolo. Askari huyo amethibitisha kauli yake iliyotolewa hapo awali katika vyombo vya habari. Polisi Mwilambwe ni mmoja wa mashahidi wakuu katika kesi ya mauaji ya mwanaharakati Floribert Chebeya pamoja na Fidèle Bazana. Ameripotiwa kurejea Kinshasa mara baada ya takriban miaka 10 aliyokuwa akiishi uhamishoni. Wakati wa kusikilizwa kesi yake, aliwaonesha kidole cha lawama viongozi kadhaa wakiwemo rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila pamoja na General John Numbi. Akinukuliwa mahakamani hapo amesema kuwa wakati simu iliita, General Mponde alijibu. General John Numbi alikuwa akipiga simu hiyo. Alikuwa akitumia lugha ya Kiswahili na kumuuliza kuwa je, umepokea simu kutoka kwa rais? General Mponde alisema hapana. Wakati huo huo, Rais Kabila akampigia simu akamuuliza General Mponde, Mwilambwe yupo? Yani askari huyu ambaye alikuwa akitoa ushahidi huo. Jenerali huyo akamjibu kuwa yupo, na ndipo Rais Kabila akamwambia nipe niongee naye. Askari huyu anasema kuwa aliponikabidhi simu niongee na rais, rais akaniambia kwa lugha ya Kiswahili kuwa nisimwambie Jenerali Mponde kile nilichokiona na kukifanya. Aliniambia hayo alikuwa ni Rais Kabila mwenyewe, alisema askari huyo Paul Mwilambwe. Kwa upande wa vyama vya kiraia wamependekeza umuhimu wa watu wote waliotajwa waitwe kusikilizwa kwa kile ambacho wanashutumiwa nacho. Hii inamaanisha kuwa wamependekeza pia rais huyo mstaafu naye aitwe na kujibu shutuma ambazo anahusishwa nazo. Hii inakuwa ni kashfa nyingine mara baada ya kashfa ya ufisadi ambayo imehusishwa nayo rais huyu tangu kutoka madarakani, akidaiwa kuwa kuna mabilioni ya fedha ambayo aliyaficha kwa kupitia akaunti za makampuni makubwa mbalimbali ambayo amekuwa akitumia mpaka watu wa familia yake, ili mradi tu asifahamike kama amehusika na ufisadi huo. Hili linakuwa ni pigo kwa Rais Joseph Kabila dhidi ya rais aliyopo madarakani kwa sasa Felix Tshisekedi, ambaye kuna wakati wametajwa kutokuelewana na kupelekea kuvurugika kwa mipango pamoja na serikali ambayo walikuwa wameiunda hapo mwanzo. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunapozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako wewe hapo. Usahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.